Tunayempigia simu siku ya leo ni kijana kutoka kule Digo.
Ndio. Ndio.
Wazazi wake walipomleta ulimwenguni, wazazi wake
Na walipomleta ulimwenguni.
walimwita Benson Munga.
Okay.
Benson Munga.
Ndiye Benisoni.
Ehe.
Okay.
Lakini ye mwenyewe akajiita Magwaya Ndani.
Ndio.
Amevuma sana na msemo wake nunueni kabeji.
Ndio. Nunueni kabeji ba.
Nunueni kabeji.
Ehe.
Huku anakula vyakula vyakula, lakini anaambia familia yake wanunue kabeji, au sio?
Inunue kabeji. Ndio.
Is a guy who does skits kalikali sana. Sauti yake imetumika mara nyingi sana pale TikTok na watu kadha wa kadha wakiposti vitu vao.
Ndio. Yes.
He's doing great by the way.
Yes.
And tangazaji fulani amazing sana.
Ni mtangazaji. Ni MC mmoja hatari.
Ah, mzuri.
Na ni mtu na familia yake.
Kwa mpigo tena zaidi.
Tatizo akiingia feri apata ideas za kurekodi. Huku kuna kimbunga cha Hidaya huku, hata nimelazwa ati hao wanaongea kina nani? Ah, ni manasi wanakuwaga na umbea tu. Ndugu yangu.
Magwaya.
Van Munga.
Ah.
Hello.
Magwaya Ndani.
Ndani kabisa.
Inakuwaje bro?
Inakuwa shwari bana, inakuwa tamu zaidi huku Mombasa.
Kabla sijakosea uko feri.
Niko feri swasikia 30 20 70.
Mwanangu, ukifika feri tu pale unapata idea za kurekodi.
Kabisa, ndio hivyo, ndio hivyo.
Van Munga. Oe Munga.
Niambie ndugu yangu.
Mbaruk hapa.
Ah, niambie zele yenyewe la nguvu.
Wasema mwanangu hicho kimbunga chaitwa cha Hidaya basi kimekupeperusha mpaka umepelekwa hospitali.
Nakwambia kile kimunga hatari ndugu yangu, mongo mongo, magulu kusanga, yani shida nyingi zaidi. Mpaka Disemba, sije nyumbani mpaka Disemba.
Ndio itakuwa kimeisha.
Ndio hivyo, yani tena vimbunga ni vingi. Sasa tukimaliza na Hidaya kuna Mwanamisi, kuna Miali, yani
Oe kaka, uko live ndani ya Radio 47 HapaNdipo.
bila shaka hapo ndipo bana.
Kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau. Tunapigia Mkenya simu, anatueleza kitu ambacho kishai kumtokea maishani ambacho paka leo anakikumbuka. Tukasema ndugu yetu Magwaya Ndani.
Ah, nunueni kabeji.
Bila shaka kuna kitu kishawahi mtokea.
Ndio.
Na Wakenya milioni 47 wanaosikiza sasa hivi wanataka kujua, je, ni nini hicho?
Bwana, vitu ni vingi lakini sasa sijui wapi ama wapi yani.
Popote tu.
Popote.
Wewe ndio unajua.
Mimi baba Billy.
Naam.
Nishaishikwa bana ndani ya love triangle moja kubwa yani ya kuua baba.
Bonge la love triangle.
Ilikuwaje?
Tupe tufe kaka.
Bwana, niko pale Masinde Muliro.
Ehe.
Chuoni pale baba, mtoto wa mchungaji yule.
Naam.
Ehe.
Alafu sasa vipi pia pressure na nini na nini?
Ehe.
Si kwatokea jitoto fulani hivi, tuko magrupu ya maboys ndio hivyo, tumetoka chuo twaenda home, ushakuta.
Ukalimaindi.
Asikulimaindi lenyewe
Likajipura.
Mtoto wa Uswahilini, mtoto anazungumza Kiswahili lugha, yani ulimi kama umebadilisha juu chini ndugu yangu.
Ehe.
Wanajipa tu.
Si wajua watoto wa Kiluya wakisikia hizo salamu zetu tu yani peke yake ndio hivyo.
Ehe.
Alafu mtoto wa Kiswahili alafu ni Mduruma.
Na Mduruma tsengu lutsi Mduruma.
Kabisa kabisa. Sasa ndio hivyo, ku exchange manamba pale, kuniambia vipi uko vipi, niko poa, uko vipi huku, mimi niko college hapa bana, piga shughuli zangu, oh poa.
Ehe.
Si ndio kujionyesha kwamba ni Mduruma na nimetoka Coast na wale majamaa ambao niko nao wajue kwamba mimi ni mkali.
Ehe.
Nikamwomba namba ule demu akanipa.
Naam.
Nikaenda sasa, nikirudi na majamaa huyo akaenda zake na mimi nikaenda zangu kurudi kwa nyumba bana, nawaambia mimi ni mkali wao. Umeona, yani from the group mwenyewe ameangalia pale akapita mwenye swaga zangu.
Akakuchagua.
Alafu siku hizi kuna piga suti kali, acha zile zako, piga suti yani moja.
Wasema zangu cha mtoto.
Ndio hivyo sasa.
Bana, niko kwa nyumba siku ikajipa, tunaanza kuchati chati, akanambia fanya hivi.
Naam.
Wewe mtoto wa Kiswahili njoo kwangu, ushakuta.
Ehe.
Nikaenda ndugu yangu.
Naam.
Kufika yale maandalizi, yani hapa kuna maini, hapa sijui kuna, si unajua watu wa
Wewe.
Imondo.
mambo ya kukula.
Watoto wa Kiluya na wajua na chakula.
Yani welcoming, ile welcoming kuna njugu pale.
Lazima ushibe mwanzo.
Kuna yani ushaikuta bili umewekewa chai hivi, ukipiga ile funda la kwanza imeongezwa imejaa tena.
Wasema ulitafunda wala hata si tama. Jameni Wadigo nyinyi.
Sasa bwana kaandaliwa nini nini zegede zagada zigidi zigada mpaka asubuhi.
Naam.
Unaona eh?
Naona.
Ndio hivyo kurudi mjengoni sasa bwana. Baadaye sasa na mimi sasa nikasema watoto wa Kiluya wenyewe imeweza hii. Siku nyingine na mimi nataka kujipeleka. Naambiwa usije sijui nini nini. Nashindwa kuna nini?
Kuna nini kwani?
Nikajipeleka hivyo hivyo.
Ukaenda.
Nikajipeleka hivyo hivyo.
Ehe.
Nikifika naangalia hivi weather imechange, yani ni kimbunga kabisa, yani hakuelezeki.
Ehe.
Vipi nimezoea nikifika hapa kama ni friji imeandaliwa mayogurt nini nini, ushakuta?
Au sio? Naam.
Hiyo siku nakwambia kumbadilika juu chini, yani sielewi kuendelea vipi. Ndio ni vipi mama?
Ehe.
Angalia nini nini, pale pale bwana najaribu kuangalia kama hii UEFA tunacheza hamna.
Ehe.
Mambo yamekuwa magumu.
Tumepelekwa Conference League kama Chelsea.
Ehe.
Wasema kunoni.
Ikabidi ni give up mwanangu, lakini nikaona hakuna haja ku give up. Unajua kuna fika ile time kwamba ile mendaje mwajipata mmeingia na mlango wa nyuma hivyo hivyo macheza UEFA ile.
Kwa mpigo.
Unaona kama vile Manu swali ingia hivyo hivyo wamejipata, si ndio?
Hivyo hivyo tu akajipata. Ehe.
Bwana afika saa 7 usiku naambiwa mume wangu yuaja.
Ehe. Egbe.
We.
Mume wangu yuaja. Nakwambia niliimagine vile jeneza litakuwa laingia mwamdudu.
Alafu na kisoundtrack cha salama salama.
Sasa bwana, mimi nikaona labda ni story za kunitoa tu katika hii shughuli, wacha ning'ang'ane, bado saa 7 Wacha ning'ang'ane nini, nibembeleze nini, mambo yanaweza kuruka, yanaweza
Kwenye nyama.
Yaweza jipa.
kuwa, unaona?
Ehe.
Naambiwa wewe niko serious mimi. Unaona? Mume wangu yuaje?
Mume wangu yuaja.
Yaani nakwambia kidogo kidogo mimi mwenyewe hata sijajipanga, nasikia pikipiki ndio hiyo.
Brrr.
Ya ingia ndugu yangu.
Da.
Ehe.
Ndugu yangu niliona kufa.
Ukafanyaje?
Faster nikajiokota nikatoka nje. Sasa siwezi toka na geti ndugu yangu kwa sababu pikipiki tayari imefika geti.
Bili.
Ehe.
Nikaingia chooni, choo zile za nje.
Ehe.
Fikiria ile ya Shimala Vandu wana choo, kuna choo zile za nje pale.
Ehe.
Alafu wenyeji ni wenye kula. Sasa you can imagine unacho deposit chooni.
Ndo hivyo bwana, harufu ile. Alafu sasa huwezi jua anytime hiyo kwamba mtu ametoka mbio ameingia chooni, wenyeji wanaweza amka kuna nini? Lakini nakwambia nilikuwa pale nilipiga dua zangu zote bwana za kiduruma nini, nikachanganya komatsi mlunguzulu, nikapiga dua na wateksi jamaa zangu, naambia bwana ndio hivyo, mimi nishakufa huko.
We? Ulikaa chooni kwa muda gani bro?
Nilikaa pale kama 30 minutes hivi kwa sababu sikuwa yani najua anaweza toka, kumbe jamaa ameingia labda amechoka, amekaa pale kibarazani. Nikitoka hivi alafu ndo nataka nitoke niwahi geti nitoke, ndo ni hivyo.
Atakuona.
Ikabidi niambie wale jamaa walete backup kama kutakuwa noma, kabla niwekwe kisu, kama ni kabla niwekwe kisu, wawe jamaa wawe washafika.
We? At least. At least washafika.
Jamaa wakaja hapo mahali hata hawapajui. Sasa ni kuwaeleza kata hiyo mio unaona hapo, ingia hivi, ukipita hiyo
Da.
Piga lefti.
mahindi ingia hivi. Na unajua ni text, siwezi piga simu, nikipiga simu noma. Nani ako chooni saa 7 tena choo cha nje na vyoo vya ndani viko kila nyumba.
We?
Una bahati sana, miungu ya kwenu iko sawa.
Nililani sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alinipa chance nyingine.
Ehe.
Naam.
Nikapiga moyo konde, nikasema acha liwe liwalo, kama mfungwa na kufuli hiyo geti nitaruka na juu. Nikatoka mbio hiyo after kama 30 minutes hivi, mimi huyo cha nikatoka Na ndio hivyo kuenda sasa, nikipita hivyo majamaa nao wanashindwa, ah, vipi watakutoroka? Ambia jamani, mimi ni mimi, jamani mimi.
Shukran sana bosi wangu.
Magwaya!
Ndani.
Asante sana bosi wangu kuongea nasi leo hii.
Haya, bila shaka Radio 47 HapaNdipo.
Kwa mpigo tena zaidi.
Kapigo
Na hii
si ya kusahau. Wanangu cheki. Ufanye hivi kumbe wale kuja na pikipiki ankabwa. Pia nataka kutumia hicho choo.
Hii si ya kusahau.